Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ikhwatul kiram. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu, lakini pia kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, tunaendeleza tena maudhui zetu. Leo ninakuleteni dua mujarrab, dua adhim, duaul mujiza, dua yenye miujiza li Sayyidina Khidr, dua ambayo aliitumia Khidr alayhi salam, aliyewahi kuwa mwalimu wa Nabiyullahi Musa alayhi wa ala nabiyina afdalu salatu wassalam. Dua hii ni mustajaba kama utaitumia kwa mazito uliokuwa nayo. Kama una matatizo yote yale, ndugu yangu, una mazito yaliyokukuta, basi tumia dua hii, utajibiwa na Allah jalla jalalu biidhnillahi tabaraka wa taala. Unachotakiwa kufanya ndugu yangu, kama umekutwa na matatizo mazito, swali rakaa mbili sunnatil haja, na baada ya hapo mswalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama mara 100, na baada ya hapo fanya istighfari mara 100. Ukishamaliza hapo ndugu yangu katika iman, sasa unaweza kusoma adduau almujiza li Sayyidina Khidr alayhi salam. Utaisoma sasa dua yenye miujiza ambayo alitumia Khidri alayhi assalam. Unaanza kusoma dua hiyo kama ifuatavyo: Bismillahi ma sha Allah la yasuqul khaira illa Allah. Bismillahi ma sha Allah la yasrifu sua illa Allah. Bismillahi ma sha Allah ma kana min ni'matin famin Allah. Bismillah ma sha Allah la haula wala quwwata illa billah. Narudia tena, Bismillah ma sha Allah la yasuqul khaira illa Allah. Bismillah ma sha Allah la yasrifu sua illa Allah. Bismillah ma sha Allah ma kana min ni'matin famin Allah. Bismillah ma sha Allah la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hii dua utaisoma saba marat, utaisoma mara saba ndugu yangu katika iman. Kisha utamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa lugha yote ile, lile tatizo lako linalokusumbua, basi Allah subhanahu wa ta'ala kwa uwezo wake na utukufu wake atakuondolea jambo hilo. Na dua hii utaitumia sab'ata ayyam, kwa muda wa siku 7 biidhnillahi tabaraka wa taala. Kila siku utakuwa unatumia utaratibu huu kwa muda wa siku 7. Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia wepesi na atakuondolea yale yanayokusibu biidhnillahi tabaraka wa taala. Wallahu alam. Na tusisahau ndugu zangu kushare na wengine wapate faida. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.